Kinachosema mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Kama unavyofahamu ya kwamba tuko katika msimu wa mafunzo ya Roho Mtakatifu kuelekea Pentekoste.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na maandiko yanasema watu wengi hawamjui na wala ulimwengu haumjui na wala humtambui, ila wale wenye muhuri wa Bwana wanamjua kwa sababu anakaa ndani yao.
Amina. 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 Amen. Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Chapa tena mikono mingi. Ni lazima ufahamu namna ya kumtumia anapokuja kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Msomaji wa Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, Efeso sura ya 2 na mstari wa 6, kwa spidi,
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 nitasoma katika jina.
kwa nguvu kabisa.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8 nitasoma katika jina la Yesu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtafanya nini?
Mtapokea nguvu kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria.
Akiisha Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Msema nanyi mtapokea nguvu. Geukia jirani mwambie una nguvu hapo ulipo. Inawezekana una nguvu za kusimama, una nguvu za kuongea, una nguvu za kutembea, una nguvu za kubeba chochote ulichobeba na za kufanya chochote unachofanya.
Amen. Amina. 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 Amen.
Lakini maandiko yanatushauri kupokea nguvu nyingine ambazo nguvu hizo zinapatikana akiisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu.
Amen. Amina. Amina.
Kwa nini hausemi amina? Utakuwa umelogwa.
Amina.
Na hapa ndipo penye siri.
Amina.
Efeso, soma.
Efeso sura ya 2 mstari wa 6 anasoma kwa jina la Yesu Nazareth. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Alitufufua pamoja naye katika msimu wa Pasaka, na anakwenda kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu
Amen. Amina. Tena wa roho.
Unaitwa nani?
Baba
Rusi Mkandawire.
Ndiyo baba.
Ninaona wadudu wako kwenye kizazi chako na wanatafuna, wanatafuna.
Ndiyo. Ndiyo baba nisaidie.
Kuna kansa inataka kukumaliza.
Ndiyo baba nisaidie. Ndiyo baba nisaidie.
Sio kansa ya hospitali, ni wachawi wamekuwekea wadudu wa kichawi.
Ndiyo baba.
Wale wadudu wa kichawi wako kwenye tumbo lako.
Ndiyo. Ndiyo baba nisaidie.
Kuna wakati damu inatoka ni nyingi.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Umeshaenda hospitali, umefahamu.
Ndiyo nimeenda. Ndiyo.
Yesu ananiambia leo ndio siku yako ya kukutana naye.
Piga Yesu makofi makubwa. Haleluya, glory. Yes, Lord. Asante Bwana.
Hospitali wamesemaje?
Nilienda hospitali baba, wakaniambia nianze mionzi, lakini sikuenda baba.
Wamekwambia uanze mionzi.
Ndiyo.
Wameshaiona kansa, waliona kansa.
Waliona kansa baba. Ndiyo.
Leo
Ndiyo baba.
tunataka kukushughulikia hapa, na utarudi kwenye hospitali ile ile,
Yes.
hospitali ile ile waliokupima, na watashangaa kama ni wewe au ni mwingine,
Asante. Oho, piga Yesu makofi makubwa.
kwa sababu tabia ya kansa inafutika ndani yako.
Asante Bwana.
Mtu mmoja aseme amina popote ulipo.
Amina sana.
Mtu mmoja aseme na iwe hivyo.
Na hiyo hivyo
Mtu mmoja aseme napokea kutoka kwa Bwana.
napokea kutoka kwa Bwana.
Na anapofunguliwa katika ishu yake ya uzazi kwenye kizazi, na kama ndani yako kuna mtu naona hapa amekuwa akipoteza mimba, ana mimba lakini akienda hospitali inaonekana haipo tumboni, ni tatizo la uzazi.
Yes. Sawa. Amen. Yes.
Napoongea unakimbia mbele kwa spidi na unakuja hapa. Na yoyote mwenye tatizo la uzazi, mwenye shida ya uzazi, ile kansa waliokuwekea ili ufe kilema hauna kizazi, labda utolewe kizazi.
Asante Bwana. Yes. Amina. Amina.
Hivi sasa tunapozungumza, hivi sasa tunapoongea, hivi sasa tunapozungumza, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatokea ndani ya tumbo.
Sawa. Asante. Asante Bwana.
Mimba inapotea, mimba inakimbia, mimba inayeyuka.
Amina.
Na kama una tatizo la uvimbe kwenye
Sawa.
Unaanza kutikiswa wakati Yesu amefanya mateka anga la wanaochezea vizazi, uchawi wa vizazi, uchawi wa vizazi, magonjwa ya vizazi, mambo ya ujauzito, mambo ya mimba, mambo ya uzazi, mambo ya familia. Sasa hivi mahali ulipo, kama umekuwa na shida ya uzazi wakati wa kuzaa, umekuwa na shida ya uzazi wakati wa ujauzito, mara unakuta presha, mara unakuta sukari. Hivi sasa tunapoongea, msingi unatikiswa. Ulipokanyaga hapo tayari naona malaika wameshuka hapo, wanafanya operation hapa mbele, hapa mbele. Sasa hivi operation inaanza, utasikia tayari, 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 tayari. Vizazi, naongea na wadudu walioko kwenye vizazi, naongea na wachawi wanaocheza na vizazi, wanaokuja kufanya mapenzi na wewe, wanakupa mimba za kichawi, wanakuzalisha watoto wa kichawi, wanakuzalisha majini. Naviongea wewe jini kwenye kizazi, wewe jini, jini, jini kwenye kizazi, ondoka sasa. Jini la kansa toka, nenda. Jini la kansa toka, nenda. Rudisha sasa, tayari, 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 toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda. Unafunguka, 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 unafunguka. Nyosha mikono popote ulipo. Kama una tatizo lolote la kizazi, weka mkono. Inawezekana unafuatiliwa na kansa na hujui, unawindwa na kansa ya kizazi. Nakiongea, nakiongea kile kiumbe ndani ya mwili wako kilicholeta kansa kinatikiswa, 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 kinatikiswa. Asante Bwana. Inua mikono yako kwa Baba. Malaika wa operesheni wako hapa, wako hapa, wako hapa. Mimba, mimba, mimba mnayochukua, mimba mnayohamisha, mimba mnayoichezea, mimba mnayoipoteza, sasa hivi inarudi, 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 toka, inarudi, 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 ndio, inarudi, ndio, inarudi, inarudi. Malaika naona wanapigana upande wako, unasikia kizazi kinatikiswa, kizazi huyo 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 aliyeshika kizazi, aliyeshikilia kizazi anapigwa na kuamrisha arudishe.
Jesus.
Anapigwa na kuamrisha arudishe. Ni marejesho, ni marejesho.
Yesu amemaliza kazi yake kwenu,
Yes.
na tatizo la uzazi halitakuwepo tena.
Asante Bwana.
Popote ulipo umeungana na maombi haya, iwe kwenye TV, iwe kwenye radio, kwenye YouTube, kwenye Facebook, popote pale unapoungana na maombi haya, unaposikia sauti hii, kwa mamlaka niliyopewa chini ya mafuta niliyonayo, ninaamuru ya wewe matatizo yako ya uzazi yakuachie popote ulipo, yapotee popote ulipo.
Amina. Amen. Amina. Sawa. Asante. Asante.
Hakuna uchawi katika Yakobo, wala hakuna uganga katika Israeli. Kwa jina la Yesu Kristo, sema imekwisha.
Imekwisha. Pigia Yesu makofi. Amina sana.
Ongeza tena mikono mingi kwa Bwana.
Amina kubwa.
Maandiko yalisema toka awali, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Amina.
Leo tuna roho za ndugu zetu ni marehemu, babu zetu, ndugu zetu, familia yetu, wametanda kwenye anga la ulimwengu wa kiroho na wana ishara zao nyingi.
Amina. Amina.
Usipoitika unaweza kuwa umesharogwa.
Amina.
Watu wengi bado hawajafufuliwa katika ulimwengu wa kiroho, bado wangali maiti, maiti za kiroho, na huku wanasali.
My God.
Bwana anasema mnalo jina la kuwa hai, lakini mmekufa ndani yenu. Hamna mamlaka, hamna upako, hamna nguvu. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu akiisha kumiminika, akiisha kumwagika, maandiko yanasema mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi, mtakuwa majasiri, hamrogeki tena. Kuna roho ya kichawi, kuna nguvu za kichawi.
Amina.
Kuna vitu viwili tofauti. Unaposema nguvu za giza, maanake ni nguvu za mgandamizo za kichawi, ambapo ndani yake zinawawezesha wachawi kuamua kuyaamurisha mapepo, kuamurisha majini, kutengeneza viumbe na kuviamrisha, kuvituma, vinaenda kufanya maafa.
Amina. Amina.
Ile amina ni ya walemavu ya
Amina.
Sema amina popote ulipo. Hii ni mamlaka ya giza, ambapo maandiko yanasema kwenye Ufunuo 13, yule joka akampa yule mnyama kiti chake, manake akampa mamlaka yake.
Amina. Amina.
Maandiko yanasema akampa na uwezo mwingi,
Amina.
nguvu nyingi.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Manake wako watu wafanyao kazi katika huu ulimwengu wamepewa nguvu katika roho za kishetani, wanaitwa wachawi.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Leo hii Wakristo wengi sasa waliookoka hawana nguvu.
Amen. Amina.
Utautekaje ufalme wa Mungu?
Haiwezekani.
Yesu alisema toka kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wake unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaoteka. Nguvu za kuutajiri haupatikani hivi hivi,
Hapana. Amen.
pesa hazipatikani hivi hivi.
Hapana.
Lazima uwe na nguvu fulani ya sumaku inayozivuta zile kwako.
Hey.
Kama unafikiri nakutania, uliza watu. Kuna watu wanauza vitu havinunuliwi,
Amen. Kweli kabisa.
wamejaribu kuuza mpaka bei ya hasara, havinunuliwi.
Amina.
Wengine wanauza mashamba, wengine viwanja, wengine magari, wengine vitu tu vya thamani, wengine nyumba. Ni nyumba na inafaa kuishi binadamu, lakini watu wanapita hawainunui.
Vimedoda.
Ile sumaku ya kuvuta ile pesa kwenye mfuko wa mtu imconvince aweze kuona unafaa kulipwa kiasi kile, hauna.
Amina. Hauna.
Hicho ndio kinaitwa nguvu za kupata utajiri, convincing power.
Amina.
kiroho.
Amen.
Kuna jini moja linaitwa Mammon.
Amen.
Hili ndio linalotawala katika system ya kiuchumi.
Amina.
Na ndilo shetani alilolitegesha ni kwa ajili ya kuwavutia pesa wale wanaofanya maagano ya giza.
Amen. Amina.
Lakini wale ambao hawana maagano na upande wa pili wa giza, za kwao zinavutwa zote kuelekea kule.
Amen. Amina.
Hata ukizishika zinayeyukia mkononi. Kwa sababu nguvu ya kuzimiliki hauna.
Amen. Amina.
Ukiweka fedha nyumbani kwako watakuja kuvunja.
Amen.
Lakini benki hawawezi kuivunja.
Ndio Amina.
Kitu gani? Sio kwamba imezungukwa, kuna nguvu benki.
Amina.
Asilimia zote benki zina maziliko.
Amen. My Lord.
Zote.
Amina.
Na ndio kwa maana unaweza wanapokupa pesa wana uhakika huwezi kurudisha.
Ndio Amen.
Ndio maana wanahitaji kadi yako ya nyumba, kwa sababu wanajua ile hela itapotea mkononi, alafu na kinyumba watabeba.
Amina. Amina. Amen. Hapo tuna
Hawana uhakika na wewe na kuhusu nguvu ya kumiliki fedha.
Amen. Amina.
Au kuvuta fedha.
Amen.
Ile amina unasema ni ya kichawi.
Amina.
Haina nguvu. Wangapi wako tayari kuteka ufalme wa Mungu?
Amina.
Sema Yesu niongezee nguvu.
Yesu niongeze, Yesu nijaze za kuuteka ufalme wako.
Sema Yesu nijaze nguvu za kuuteka ufalme wako. Sema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea nguvu akiisha kwa ajili juu yenu Roho Mtakatifu. Amina.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, watu wa tafsiri yao ni tofauti.
Amen. Amina.
Roho Mtakatifu ni chombo maalum, kibebeo cha nguvu za Mungu.
Amen. Amina.
Ndio maana anaitwa Roho. Na madhabahu takatifu, kuna kiti kitakatifu.
Amina. Amen.
Unaposikia Roho Mtakatifu, anaposema Roho wa Mungu, maanake Mungu mwenyewe.
Amina. Amen. Amina.
Akisema Roho Mtakatifu, maanake mtakatifu ni binadamu,
Amen.
mtu aliyetakaswa akatakata, akawa na mazingira yanayoweza kubeba nguvu za Mungu.
Amina.
Ndio anaitwa ana Roho Mtakatifu, maanake ndani yake amesafishwa mazingira yake.
Amen.
Ule ulimwengu unaitwa ni spiritual world, maanake ulimwengu wa roho.
Amen.
Huyu jamaa anasema naye alituokoa, akatufufua na akatuketisha mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, spiritual world, ulimwengu usioonekana wa rohoni, ndio alikuja kuutengeneza.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo matengenezo yake ni utakatifu, ni kukusafisha, kusafisha uwana wako ili vitu vya roho viweze kukaa.
Amen. Amina. Amen.
Ndio maana anasema ni ulimwengu wa roho.
Amen.
Huu ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa kichawi
Amina.
wa kiroho, kuna ulimwengu wa kimizimu wa kiroho, kuna ulimwengu wa majini wa kiroho, kuna ulimwengu wa mashetani wa kiroho, kuna ulimwengu wa mapepo wa kiroho.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen.
Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Zote. Amen. Hapana. Amina. Amen.
Sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Sema spiritual world.
Spiritual world.
Physical world na spiritual world ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Amen. Tofauti. Amin.
Ulimwengu wa physical ni huu tunaoonekana, tunapapasana, tunaonana, lakini kuna ulimwengu mwingine huko hapa hapa, una pazia.
Amin. Amina. Amen. Amina. Amina. Upo. Amina.
Hili pazia linaficha ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ulimwengu wa wachawi una giza lao, fisha macho ya ulimwengu wa mwili, hauwezi kuona.
Amina. Amen. Amina.
Wakati mwingine ukiona ni wakati wameamua kukuharass, kukutesa,
Amen.
Zetu.
Amina.
Ukipewa jina la babu yako, umeingizwa kwenye huo ulimwengu.
Ndio. My Lord.
Unaweza ukatembea lakini ukawa ni mzimu unaoishi unaotembea.
Amen.
Kwa sababu unamiliki jina la babu yako mzimu, jina la bibi yako mzimu.
Amina.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amen.
Ulimwengu wa majini ni ulimwengu wa chale.
Amina. Amen.
Kule kwa waganga wanakuchanja chale, wanakuunganisha na ulimwengu wa majini.
Amen. Amina.
Unakuwa na zindiko.
Amen.
Au labda wanakuambia wamekuponya.
Amina.
Mganga haponyi, ila anakuunganisha na ulimwengu wa majini.
Amen. Ndio.
Viumbe vya majini vinabeba, vinashikilia uhai wako muda wote, vinaweza vikaachia.
Amina. Amen.
Maana hata kama hauna mganga hana chochote cha kukuchanja, lazima akuchanje ili akupunguzie yale majini yaliyo nayo.
Amen. Amina. Asante.
Na leo kanisa tupambani na uchawi, tunapambana na uganga kwenye miili za watu.
Amen. Amina.
Hakuna uchawi mbaya kama waganga wa kienyeji, kwa sababu ule wa kichawi, roho ya kichawi wanakulisha, wanaweza tu wakachukua nywele, wanaweza tu wakachukua kitu tu, nguo, wakaenda kuitengeneza, lakini mganga anakuchanja mwili wako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Wewe mwenyewe ndio ulienda kwa mganga kununua hiyo vita.
Sema Baba tunapona, sema Baba tunapona.
Yeye ndio mwenye mamlaka na vile vitu anavyovifunga funga, kupunguzia mzigo, mzigo wake uliokuwa unamlemea.
Amen. Amina.
Kila wanaposhuka kuzimu wanaongezewa, kwa sababu ni mengi yanatoka yanapotolewa kwenye miili za watu. Ndio maana hata kama hauna mganga hana chochote cha kukuchanja, lazima akuchanje ili akupunguzie yale madini yaliyo nayo.
Amina. Asante.
Na leo kanisa tupambani na uchawi, tunapambana na uganga kwenye miili za watu.
Amen. Amina.
Hakuna uchawi mbaya kama waganga wa kienyeji, kwa sababu ule wa kichawi, roho ya kichawi wanakulisha, wanaweza tu wakachukua nywele, wanaweza tu wakachukua kitu tu, nguo, wakaenda kuitengeneza, lakini mganga anakuchanja mwili wako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Yeye ndio mwenye mamlaka na vile vitu anavyovifunga funga, kupunguzia mzigo, mzigo wake uliokuwa unamlemea, kwa sababu wao wenyewe wamewekeza kwenye mwili wao.
Amen. Amina.
Kwa nini amina yako ni fupi sana?
Amina. Amen.
Sema Bwana Yesu, kwa neema yako.
Bwana Yesu, kwa neema yako.
Sema Bwana Yesu, kwa neema yako.
Bwana Yesu, kwa neema yako.
Umeahidi kunitendea mambo makuu, naomba unipitie katika eneo langu la kiuchumi, ili na mimi niweze kufunguliwa, nipone, niwe na baraka nyingi na niweze kufanikiwa kwa jina lako Yesu, amen.
Umeahidi kunitendea mambo makuu. Naomba unipitie katika eneo langu la kiuchumi, ili na mimi niweze kufunguliwa, nipone, niwe na baraka nyingi, na niweze kufanikiwa kwa jina lako Bwana Yesu. Amen.
Mwinulie Yesu mikono yako juu. Nyosha mikono, Yesu amekujilia mahali ulipo. Paka kule nyuma, paka kule nje. Pokea nguvu za Bwana, pokea uwepo wa Bwana. Nguvu za Bwana zinaingia ndani yako. Yesu anaingia, Yesu anaingia, Yesu anaingia, Yesu anaingia, Yesu anaingia. Anga zinatikiswa, anga zinatetemesha, anga zinatetemesha. Unasikia kutapika. Mwinulie Yesu mikono yako juu. Mwinulie Yesu mikono yako juu kabisa.
Achia. Umesimamia huo ukoo kwa muda mrefu. Watu wamekuwa maskini, watu wanakufa kwa magonjwa ya kufanana, magonjwa ya kurithi. Ukimwi unawamaliza, kansa inawamaliza, sukari inawamaliza, presha inawamaliza, stroke inawamaliza, uvimbe zinawamaliza. Sasa hivi roho ya umaskini, madeni yanayozunguka, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, mzimu wa ukoo, mzimu wa ukoo, mzimu wa ukoo, naongea na wewe kwenye ardhi ya makabila 126 ya Tanzania, naongea na wewe kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu huko kuzimu, naongea na wewe huko makaburini, naongea na wewe njia panda, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe kwenye madhabahu za ukoo, naongea na wewe, achia kizazi hiki, achia familia hii, achia ukoo huu. Naona ule mzigo wa kwenu unavutwa hapa, na uona unaitwa hapa, na unaitwa hapa, mafarakano na mapatano ya mliokuwa nayo sasa hivi, sasa hivi mawasiliano yanakatika. Yes. Makofi, makofi makubwa, makofi makubwa kwa Bwana. Haya yatakufanya zile baraka za mwezi wa sita utaondoka nazo leo.
Amina.
Yale mafanikio ya mwezi wa sita utaondoka nayo.
Amen. Amina. Amen.
Wakati wengine wanafeli ndani ya mwezi huu, wewe utakuwa unafaulu.
Ndiyo. Amina.
Wengine watakuwa wanaanguka na kushindwa, wewe utakuwa unashinda na utazidi kuinuka siku baada ya siku, kwa sababu ya yale Yesu atayafanya kwako.
Amen. Amina.
Msomaji, soma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 33 na mstari wa 24 ninasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta.
Achovye mguu wake katika nini?
Mafuta.
Tunachovya mguu katika nini?
Mafuta.
Mafuta.
Amen.
Na anasema utakwenda kubarikiwa.
Amina.
Amina yako mbona imekuwa ni ndogo sana?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na mimi mwenyewe nakuwa wa kwanza kabisa nikifuatiwa